Diamond nimeshanitongoza. Yaani sio Diamond sio mtu wa kutongoza kwanza kwambia sio au nakupenda. Yaani aanzi huko, yaani kashavuka ni star. Akiwa anakutaka na anakutaka na anakuonyesha ya. So Diamond mimi mara ya kwanza nimeanza kuona interest yake kwangu video anasema nawe. I was supposed to be video vixen the main yule anayeshoot, nikachelewa, alinipeleka kwenye Darlene. Pale alinimind sana, kunimind mimi sikujali kwa sababu sikuwa si, I never sijakuwa on time tangu nazaliwa, kabla sio maarufu, sijakuwa on time. I don't know if you're working with me, vumilia, sijakuwa on time na sipangi, it's star way. Nilivyochelewa siku ile akashoot dada mmoja aitwa Jackie, sijai kumuonaga tena baada ya video. She was a real star pale, nasema nawe video. Nikutana na Khadija Kopa for the first time, Zuchu for the first time. They say like we like you, we love you. Mimi pia nilikuwa hata siko na I like you, mimi I wanted to be someone else ambaye ndio huyu sasa hivi, you know, right? So I was like ah, nimechelewa main character mna like mimi sasa hizi. So Diamond akanipa offer ya kusafiri naye mpaka Zanzibar. Mimi kwa kuamini kuna video inaendelea, but mimi kufika kule maamuzi yangu ka change bwana, ngampenda cha wake vipi? Aitwa Qboy Msafi, ashamfukuzaga. So mimi nikaanza mambo yangu na Qboy, then Diamond he didn't want me to, yani hakutaka kuniachia sababu tulisha kwa shemeji. So we start living like shemeji na video, kuna party, njoo having fun. Siku ya unakumbuka kuna wako alifanyaga Zilipendwa night. That's the first day Diamond mimi alinifuata kwenye, yani hii siongee kama nakumanipulate, you are my friend, you are my brother, I wanna clear the rumors kwa sababu yeye pia ni mwanaume, asifikiri kwamba Diamond hajakulala, hakutaki yule Diamond hajakulala, yeye sio mwanaume. No, no, no. We are people with emotions, right? Muda kutana na Diamond, Zuchu yuko kwa mama yake, mimi niko na Diamond tunajua kupitia Darlene na Romy Jones sijui. Nikatoka hapo mimi nakutana na Zilipendwa, nafanya kazi na Romy kama meneja.
Yeah, I remember.
Zilipendwa salamu anaambia leo nakatika na simu sijui katakuacha. Salamu wakilewaga anaongeaga tu kama mimi tunalopoka zetu. Baadaye kweli bwana. Baada mkubwa kubao kajaa. Mtoto vipi? Lini tunafanya mapenzi? Mimi kama lini tunafanya mapenzi? Kwa kama hizi like why you tell me lini tunafanya mapenzi? Sio yale. Mimi I like him to tell me you are beautiful. Japo hata sio sura baba yangu baby. Ila anze tu mbali, anzia mbali. Treni lenyewe linaanzia mbali kufika Kigoma linakusanya mabehewa. Sio unaelewa? So you're supposed to be you're beautiful, I like you hata. I want to talk to you after here. Yaani usiniambie straight yani leo sio utakafanya. So mimi I run away. But later nikalewa nikawa namtafuta mimi Sir Diamond. Kaenda ni kwake nakumbuka usiku. Like anambia Diamond kaondoka nani? Na Sepetu. I was like ah. Hapo hapo kwa shachana nikasema ndio hajachana. Nikachana sasa mimi napenda Wema. Niko naye mwenzangu wake.
Mm.
Nikakusema wewe mbachako msawa pitao. Mbachao ndo Wema, msawa pitao ndo Diamond. Sababu Diamond mimi ni rafiki yangu ya walking. Hiyo siku ya juzi mimi na Diamond alishaisha interest sana, ila sio mtu ambaye anaweza akamfuata hivi. Mimi I'm not weak. I'm not depending on a man. Na sio mwanamke ambaye anaweza kusema eti hey, sababu ni Diamond ndio yeah, I have to say yes. Mimi nimempa sana question mark about me, I think. Ndio maana unajua mwanaume yote ukimkataa anachukia. Eh? And they never let the same, yani aseme sasa hivi nimechoka sitaki, wanafanya kila siku. Na mimi naamini nisingekuwa kwenye ule wadhifa paka anakuja kudate na mwanamke wake wa sasa hivi kama ningemruhusu alale na mimi. Cause wao wangapi mwajua wamepita kwa sababu alijiruhusu wao watembee naye. Hakuna ex atakuwa rafiki yako, ila rafiki anaweza kuwa rafiki yako milele, ila ex wako hawezi kuwa rafiki yako, ila rafiki yako anaweza kuwa ex wako. Lakini Diamond tuanze na mapenzi tuje urafiki, isingewezekana. Ningekuwa enemy tu. I didn't want that position ya enemy kwake, na nilikuwa naweza kwa sababu hakuna mwanamke kwanza kumkataa Nasibu au Diamond, like for real. Hiyo nilikuwa nasema yes yangu itaniponza mimi, which is after hiyo muda ikaja nikaanza kuimba I'm the only girl to be in Wasafi Festival show. Kwa sababu gani? He never see my nude. He never see my inside.
Yani hakuwahi kulala na wewe.
Hajawahi baby. Umeelewa? Kwa nini alinipa kazi? Na kwa nini alinilipa? Kwa nini nilipata show zaidi ya 10? Ya kwanza, ya pili mpaka Wasafi Festival. Na kwa nini bado nilalamika? Kwa sababu I was there. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana si ningetoaga alichotaka, ina maana ningekuwa hadi show ya mwaka jana au mwaka huu. That's what I was trying to say. Like
Na sio kwamba labda ni friends with benefits au labda haukuwahi kulala naye kabisa.
I have no benefit. Mimi nampiga virungu kama mtu mwingine. Kama nikuona dazama sina nauli mafuta nakwambia.